Karibu.
Aya, asante.
Karibu.
Asante.
Ah, safi.
Ah, nimekuja kumuulizia Kevo, si nimemkuta
Ametoka.
muda mrefu
Ah, hilo sijui, ila ametoka. Ametoka hapa na hajaacha maagizo yoyote.
na mimi nampigia, naona hapatikani.
Hawezi kupatikana.
Kuna tatizo?
Hamna tatizo, ila tu ametoka jinsi alivyotoka hapa. Yaani, kwani mmegombana?
Ah, hatujagombana, ila sikumpata kwa muda mrefu, so yani nimeshtuka, ndio maana nikaja kumuulizia.
Ah. Ah. Hivi kama ile nyimbo inaimbwa, babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa, babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Kwa mwanamke hapo unaimbaje? Bibi jinga inama ufikiri mali yako imeliwa, bibi jinga inama ufikiri mali yako imeliwa.
Sasa ukisema hivyo na maana gani?
Nanifokea.
Asikupokei, naona unaniimbia nyimbo. Nimekuja kumuuliza mtu apatikane, huwezi jua labda mtu kapata tatizo.
Na mimi nimesema ile nyimbo inayoimbwa babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa, babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Kwa mwanamke unaimbaje? Ndio nimekumbuka, bibi jinga inama ufikiri mali yako imeliwa, bibi jinga inama ufikiri. Basi
Una maana gani
kuhusu
na hiyo nyimbo yako? Maana hujanijibu kuhusu Kevo, unaniimbia nyimbo
jamani, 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 kwani Kevuna ni hapa
mtu wangu.
sasa? Kwani unaniuliza mimi maswali ya mtu wako?
Sasa hapa si ndio nyumbani kwao?
Sasa kama
Sijampata, akaniambia usiponipata njoo nyumbani.
kwao ndio uwezo ukamuuliza kila mtu, yaani kwamba eti wewe utoke huko ulikotoka, basi kama hapa kuna mtu tu tumekaa sisi hatuna shughuli za kufanya, utuulizie tu kuhusu yeye na sisi tukujibu. Ah bwana wewe, tuna shughuli zetu wengine.
Yaani kungekuwa hata na watu wengine, hata nisingekuuliza, ningeuliza watu wengine.
Basi waulize, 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 waulize watu wengine.
Nimekuja mtu nilokukuta ndo wewe. Ah, hamna mtu, ndo maana nikakuuliza wewe ulikuwepo hapa.
Haya, na mimi sitaki kuulizwa. Na mimi sitaki kuulizwa.
Sasa mimi nitajua mtu akapata matatizo ama vipi, na mtu hapatikani kwenye simu.
Yule hajapata matatizo. Yule jana alienda Savoy. Savoy akaona paja damshi, akaenda pale. Pale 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 pale, umesikia pale kama iliunguaga? Watu wanakunywa bia vile vile.
Anaambia
Sasa pale pale shughuli zinaendelea. Shughuli zinazoendelea pale, akapata mwanamke, umeona bwana. Alipopata mwanamke pale wakacheza mziki.
Kevo huyo.
Hapa tunamuongelea nani?
Aya,
Wakacheza mziki, wakacheza mziki, wakacheza mziki, wakacheza mziki. Ule dada akasema ana usingizi, umeona bwana. Aliposema ana usingizi, basi yeye akasema ngoja kunywa bia zingine za mwisho, akawa anakunywa. Sasa katika kunywa kunywa pale, akaja pikipiki ndo akaondoka. Basi walivyoondoka ndo mimi sijawakuta.
na hajarudi mpaka sasa hivi.
Jamani, unaniuliza mimi maswali gani tena? Adamu. Hayo maswali unamuuliza nani? Namba si unayo?
Hapatikani, wala hata nisingesumbuka kuuliza.
Basi kwa nini unasumbuka kumpigia mtu kama mtu hapatikani? Basi fanya mambo yako, fanya shughuli zako. Jamani, mtu hapatikani, unahangaika kumpigia, unapoteza vocha, unaumiza akili, unapoteza nguvu. Achana naye, mtu yuko kwenye starehe zake huko.
Yaani mimi akipatikana, ninachotaka kumwambia mimi na yeye tuachane. Kama ameamua kuwa na wanawake wengine, na mimi simtaki.
Kashakuacha yeye. Yeye kashakuacha.
Nataka nimpigie nimwambie.
Ah, wewe una moyo huo, mwenzio hata hajakupigia na kakuacha. Wewe unataka mpaka umpigie? Wewe huyawezi basi. Ushakuona. Wewe huyawezi. Na ana mtu Mdada fulani hivi mrefu, ana mijicho hivi kama balbu, ana mshepu mtu kweli, sio yuko kama mfiki hufiki bebi wake hufiki, Nyimbo hujui ya wameimba makomando, hufiki bebi wake hufiki, na hilo lishepu sijui nini, hufiki bebi wake hufiki.
Sasa kusema hivyo ndio nini?
Mtu kuna muda bwana unaamua unabadilisha mboga bwana, huwezi kula siku mboga aina moja hiyo hiyo. Kwa alichokifanya sawa, sio jambo baya.
Kwa angekuwa ndugu yako anafanya vitu kama hivyo, kwa mfano mimi ndo ningekuwa dada yako, unaposema hivyo kirahisi rahisi hivyo.
Wewe huwezi kuwa dadangu, huwezi kuwa dadangu, wewe huwezi kuwa dadangu, labda mwanamke wangu kuwa dadangu, huwezi kuwa dadangu kabisa kabisa. Kwa rangi hii wewe ukawe dadangu wapi? Kwenye familia yetu kuna mweupe wapi? Sisi wote weusi, hakuna mweupe hata mmoja. Afu kawe dadangu, mfano wako mbaya huu
Unachokisema kweli ama unanitania?
kuhusu
Saizi unaniambia kwa rangi hii labda ni mwanamke wako, alafu unaniambia Kevo kwamba kuna mwanamke kweli au unanitania, unataka kutengeneza njia zako?
haya, kama mimi nawe tuna matani sawa sawa, ila Kevo kwanza anaoa mwezi wa Ramadhani, anaoa Kevo, anaoa
Mimi niko naye muda wote.
Anaoa huyu sasa. Sasa huko muda wote si uchangamki, huyu alompata kachangamka, anaoa. Tushaambiwa hadi kanzu za kuvaa hizi na kilebo hapa cha bluu, mwendo wa biriani, shaba hizi shaba mbili za biriani, anapika selebonge. Kwa si tupo. Ona, ona, unaondoka,
Eh.
umefuta namba.
Sijafuta, yani mimi nataka ni yani akipatikana, yani akipatikana.
Futa kwanza namba, ifute kwanza, nisikilize, futa kwanza namba yake isiwe inapatikana.
He.
Yaani unafuta kwanza, unamblock, alafu unafuta namba, basi unaishi kwa amani.
Kwa amani, yani nitakuwa na mawazo, siwezi kuishi kwa amani yani.
Huwezi kuwa na mawazo, utakuwa unaishi kwa amani. Block, futa namba yake, kushne.
Hata sijui nimemkosea kitu gani mpaka
Hujamkosea, mapenzi yanamkuaga na mwisho. Yaani kwa nini msitake eti kitu kilichoanzishwa kwani hakiwezi kuishi? Yaani ndio mnataka mfanye eti kwamba eti oh, kwa sababu mnapendana, sio mlitakana, sio mnafanyana, eti ndio ile ndio mpaka kufa kuzikana.
yani ameniaminisha kwamba ananipenda na hawezi kunisaliti.
Alikuwa anakupenda, sasa hivi upendo umeisha, kampata mtu mwingine. Jamani, si simple hiyo.
Yaani unaposema kirahisi rahisi, mimi roho inaniuma.
Ukiachwa achika. Sio kirahisi rahisi, mimi nakwambia kwenye uhalisia, ukiachwa achika. Hivi vitu vinawezekana.
Oh.
Kama mliweza kutongozana na mkakubaliana, kwa nini msikubaliane kuachana? Watu mnataka mgandane gandane kama mmezaliwa na mama mmoja bwana. Wewe nawe achika bwana, watu wakutongoze, wewe mwanamke wa watu wengine. Hilo halina shida kabisa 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 kabisa. Ngoja tuangalie jinsi ya kufanya.
Mm.
Haya, dakika moja.
Ni kwa muda mfupi tu lakini.
Dakika moja. Haya, nakuja bwana mdogo.
Haya.
Haya, haya.
Ah, si. Halo. Ah, sasa hapa afadhali ulivyonicheki kaka, kwa sababu mimi nipo eneo la tukio kabisa hapa. Mm. Ah, mi nimeelewa jinsi inavyotakiwa iwe kwamba ile hela ikishatoka benki yule mhasibu akachukua, si ndo anakuja ananipa mimi? Ehe. Mimi nakuwa na ile hela yote ambao mimi mi lazima nirudi nyumbani. Nikisharudi nyumbani hapa wapi? Kwamba mi nipo na mwenye nyumba yangu. Mi nipo na mwenye nyumba yangu. Kwa hiyo napopata hela lazima nimpe yeye. Ya.
Lazima nimpe yeye. Kwa kutokana tu na kipindi tulichoishi. Ehe. Mwanzo kabisa anavyohamia amenipokea, mtu kanipokea kwa wema kabisa. Vile tunavyoishi tunaishi safi. Kwa hela milioni 80. Ehe. Sawa. Sawa. Milioni 80 inatosha. Milioni 80 inatosha. Hapo sasa kwa kuwa mimi si ndo nipo na mwenye nyumba, itabidi yeye achukue 50 yeye. Yeye achukue 50. Kwa sababu gani? Ukiangalia tu the way jinsi tulivyokuwa tunavyoishi, sio kama eti ni mtu ambaye nilikuwa namkosea au vipi. Tumeishi poa. Sasa hiyo hela lazima nimmegee yeye kama shukrani. Kuna vitu vilikuwa vinatokea ambavyo yeye kuna muda anavisolve kwao. Kwenye milioni 80 yeye nampa 50. Ambayo hiyo nyingine sasa mimi nitaenda kujishikiza pamoja na familia yangu na nini na kila kitu. Anifanya ukarabati. Kwenye hiyo hela yeye ndo sasa ataibadilisha nyumba. Kutoka jinsi ilivyokuwa inatengenezwa upya. Au sasa yeye mimi nitaongea naye kwamba yeye pale anafanyaje. Iwe hivyo yeye. Sawa. Hiyo ni mimi na mwenye nyumba ambao tunachukua hiyo hela. Basi. Hao wengine wewe achana nao. Wakanseli tu hapo. Lazima iwe mtu mbili, domain yani. Hapo. Basi sawa, kwa sababu hapa mimi nipo kabisa hapa na faza. Faza mwenye nyumba huyu. Ndo nipo naye hapa. Kwa hiyo nitampa na nili taarifa. Kila kitu kinapokuwa. Yaani hata kama nyie mkija yeye asione jambo geni. Haya sawa. Hapo. Wewe ongea tu na Adam Keshi pale, andae vifaa nini na kila kitu, ampitie Keito. Haya.
Tungeenda kuzungumzia ndani, maanake bwana sijajua kikao kikubwa namna hii. Tungeenda kuzungumzia ndani pale. Huku tuangalie tumbo tunapata chochote kitu tunazungumza.
Nisikusumbue bwana mzee wangu.
Hivi vitu vya kuzungumzia ndani bwana hivi.
Nisikusumbue sasa paka twende ndani tena nianze kukuchosha uanze kupika na nini, mambo yatakuwa mengi.
Sichoki, sichoki. Hata sichoki. Sichoki kabisa.
Uchoki? Hamna shida. Mimi mzee wangu bwana, kama nilivyokuambia, na mazungumzo machache tu na wewe.
Ndio. Na nimeyasikia, mimi nimeyasikia. Na ndio maana nikasema tukae ndani tuzungumze, sema naye ndio hutaki sasa sijui labda nichukue viti.
Hamna shida bwana. Watu wangu wa kazini nilikuwa naongea nao.
Ndio, nimesikia.
Wenzangu kabisa.
Nimesikia yote mazungumzo. Mwanzo mwisho nimeyasikia.
Ya, ndo nilikuwa na hapa hapa mwongozo kidogo. Kwa sababu hawa wana plani za kuja. Mimi niliwaelekeza mahali ninapoishi.
Ndio.
Maana siku zote tumekuwa tukikutana huko huko juu kwa juu na nini na nini.
Kweli.
Kwa hiyo nao wakataka wapajue ninapoishi na mambo ya kikazi zaidi.
Ndio. Ndio.
Sasa nikaona kuliko kuleta lundo la watu, kwa hiyo bora mimi niongee kwanza na faza.
Taarifa nisishtuke kweli, kweli.
Usishtuke, usije ukaona watu wamekuvamia hapa.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Ukaona kitu cha ajabu mzee mwenzangu bwana.
Ndio, ndio.
Basi ndo hivyo. Kwa hapa faza, issue nzima ni kuhusu kazi. Unaona, kwa hiyo mimi nilikuwa naomba baraka zako tu hapa.
Baraka umepata. Baraka umepata. Baraka umepata. Yaani, ngoja nikwambie katika maisha, ukimuona mtu anafikiria watu wengine, huyo ni mtu wa maana kabisa.
Ndio.
Huyo ni mtu wa maana kweli kweli, kwa sababu wewe kwenye michongo yako milioni 80 unasema 50 apewe mwenye nyumba, wewe ubakiwe na milioni 30, wengine achana nao. Ina maana unafikiria fadhila zaidi. Wewe sio watu wa kujisahau, kwa sababu wangekuwa wengine wangepapatika.
Hiyo milioni 80 aliyoipata angeanza kufikiria nyumba, angefikiria nini, lakini ukasema hapana, niko na mzee wangu anakula 50, mimi nakula 30. Safi kabisa, safi kabisa. Na mimi katika hilo nakuhakikishia kabisa, Mbande nakupa eka 4. Nakupa eka 4 Mbande, free. Free.
Mbande una mashamba.
Nakupa eka 4 mchanga pale pale. Pale pale mchanga unatoa. Pale pale. Na cha kukusaidia nitaanza na mifuko ya simenti 20. Wewe umefanya jambo ambalo sikutegemea. Umefanya jambo ambalo sikudhania. Hakuna kijana wa umri wako akafanya hiki anachokifanya. Unapata dili la milioni 80, hela yote unaenda kumpa mwenye nyumba 50, wewe unachukua 30.
Yeah.
Ah, we. Kuna kitu umenifundisha. Safi sana, safi sana.
Basi umeona mzee wangu, kama kazi zangu zinavyosema, mimi na kuna jamaa anaitwa Bialo. Huyo ni mwandishi, story writer. Sasa yule ndo alikuja na hilo wazo.
Ndio.
Hilo la mwenye nyumba na mpangaji ambao milioni 80 inabidi 50 apewe mwenye nyumba. Umeona bwana. Mimi nikamwambia sawa, hicho kitu kinafanyika. Kwa wale walikuwa wanataka uhalisia fulani hivi. Umeona bwana, kwa sababu sisi tunajua watu wa movie movie. Kwa mimi nikamwambia mimi nitaongea na mzee wangu kusudi location itumike hata kwangu. Umeona bwana, kama yeye ataweza kuwapia kwenye hiyo movie sawa, au kama yeye atatupa tu muongozo sisi tuweze kutumia nyumba hii, kwa sababu waigizaji wapo wa karakta kama hii ya mzee. Ila mimi nachotaka wewe ni baraka tu. Ila hiyo movie story ndo inahusu kwamba kuna mchizi alikuwa anafanya fanya kazi benki. Umeona, kufanya kazi benki akafukuzwa kwa na rafiki yake mhasibu. Huku na huku, huku na huku ndo ikapatikana hiyo hela. Kwa hiyo ile hela kwa hasira ndo anampa mwenye nyumba milioni 50, yeye anabaki na 30, afwa ataondoka. Umeona bwana. Sema kuna kitu nimekipata. Kama ulivyosema Mbande una mashamba, kwa hiyo unaweza nikaongea ile story tena ikaongezwa pale kidogo, unajua mambo ya movie. Ionekane kama mchizi atatoka hapa anaenda tena huko, tukatumia kama ndo kanunua kiwanja. Hiyo nao safi mzee wangu. Inapigwa tu shoti pale inaonekana mchizi kanunua kiwanja na nini, ajichimbia. Kwa hiyo ni swala tu la kusupport sanaa. Kwa hiyo nilikuwa naomba location hapa tushoot ni movie tu. Story kali. Kwa sababu alivyosema tu idea yake ya mwenye nyumba na mpangaji. Unaona ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika, na we mzee wangu umekuwa ukidai kunisapoti kwenye kazi zangu. Kwa mimi nilikuwa naomba location cha kwanza, kama utaweza kuigiza mimi nitashukuru, au kama utaweza sasa. Mbona hivyo?
Sawa sawa, eh? Unahama. Hicho kitu cha kunoti hicho unahama.
Kwa nini? Eh? Ni movie tu ambao Bialo kaandika.
Wewe akili huna, wewe mshenzi, wewe mwenda wazimu, wewe huna wazazi. Kwa sababu wewe unanitoa mimi ndani na kuja nasikia masuala ya milioni 80, milioni 50 anapewa mwenye nyumba, kumbe unaletea mimi mambo ya movie movie yenu hapo, unaletea mimi ubongo movie hapo.
Yani ni story ambayo Bialo
Unaletea mimi mambo ya ubongo movie hapo. Wewe kwani usingeanza toka mwanzo ukasema bwana mzee Nanga, hii story inatakiwa ije ishutiwe kwenye makamera, hii story haikuhusu. Wewe unaniambia mimi, wewe unajua nimepiga bajeti kiasi gani hapo? Wewe unajua kuna vitu vingapi tayari nishavisolve kwenye hiyo milioni 50? Wewe unajua katika milioni 50 mimi nimebaki na shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Haya madeni niliyoyalipa kwa hiyo milioni 50 ya nani anayalipa? Madeni yote niliyoyalipa katika hiyo milioni 50 anayalipa nani? Nani anayalipa? Unahama.
Ni sanaa tu mzee.
Unahama. Uwezi ukaleta sanaa katika jumba silo la sanaa. Sanaa unaleta kwenye jumba la sanaa. Hapa sio THT. Hapa sio Bagamoyo Art Group.
Si ulisema utanisupport lakini.
Nikusapoti kwenye nini? Nikusapoti kwenye nini? Kwenye huu ushenzi. Aya, na mimi na madeni yangu niliyolipa kwenye hiyo milioni 50. Aya, hela anapeleka nani?
Hii
Madeni yangu yote niliyalipa katika hiyo milioni 50 yako, na hujui mimi nimebakiwa na shilingi ngapi? Alafu unakuja kuniambia eti sanaa, alafu unaniambia eti unaomba location.
Ni hivyo tu kwa sababu ile
Unahama. Unahama.
Na sio unahama hivi hivi. Unahama kwa sababu umenifedhehesha na kufungulia kesi. Unahama. Mnajifanya waigizaji, kumbe mnauza wanawake. Mnahama.
Kwanza ba mwenye nyumba.
Yesu! Jesus is Lord.